NBC Championship League. Championship League Highlights.
96, mchezo ambao unakutanisha wanajeshi wa mpakani Biashara United dhidi ya Ruvu Shooting Barcelona ya Bonga. Timu zote mbili hizo hapo zikiwa zimeingia uwanjani zikiongozwa na force official hapana, match commissioner Grace Muhindi kutokea Musoma. Team Shooting ambao ndio wachovu wa ligi hii ya NBC Championship League, mchezo nambari 196 na Bobani Zilintusa Bogere, fahali ya Jinja Uganda, katika ardhi ya rais wa zamani Idi Amini Dada. Timu zote mbili hizi valia uzi mwekundu juu mpaka chini, lakini kwa upande wa Biashara United wamevalia uzi fulani hivi kwenye mikono kuna rangi ya blue, lakini kuna blue bahari, lakini pensi za blue wamekuwa ni karibu sana katika dimba la Karume hapa, karibu sana katika mwendelezo wa NBC Championship League, mchezo nambari 196, Biashara wakiwa nyumbani wakiwaalika vilivyo timu hii ya Ruvu. Anyanyua ndefu huku, mpira umempita lakini unaondoshwa kama ulivyokuja katikati ya dimba, unarejeshwa tena. Hatari sasa huku, anaingia ndani huku, lakini anakataliwa kusulwa, anarusha haraka haraka. Isa Abu Shehe, Isa Abu Shehe na mali, Isa Abu Shehe bado, Isa Abu Shehe bora sana, mchezaji wa zamani wa TMA, lakini sio hapo tukacheza Lipuli, kacheza Sahare, timu nyingi. Hassan Kimbe. Aya, Boban Zilintusa, pasi ya pembeni huku, anaingiza ndani huku, weka ndani kule, wanapata bao hapa mapema. Biashara ilipigwa cross nzuri sana ikamkuta Cyprian Kipenye, na Kipenye ameandikisha bao zuri sana, utulivu wa hali ya juu, pasi nzuri iliyomkuta Cyprian Kipenye akatumbukiza mapema sana mizimu yao kutoka kwao Mpanda Katavi mapema sana. Mashabiki hao hapo wameitika tayari. Biashara 1, Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo 0. Abeidi Athman anapoteza mali ile, Samuel kajikoroga mwenyewe pembeni, huku alipo Christian Cosmas, alipo Emmanuel Chuga, Emmanuel Matango Chuga, Isa Abu Shehe, Emmanuel bado na mali, pasi nzuri, Bobani Zilintusa, Bobano, Karimu Mfaume katikati, kachelewa mpira ule. Riani Kibingu, fundi wa kandanda, maestro, katikati ya dimba, umiliki kwao Ruvu Shooting, ka uzuri. Isa Abu Shehe, wow, kapita Isa Abu Shehe na mali, anapisha pasi, kachelewa. Alipo Franco Ngairo na boli, anyanyua juju huku kumta limemleta huku Hassan Kimbe, Donald Cedric, pasi nzuri, shapoteza mali. Cyprian Kipenye mfungaji wa bao. Hatari sasa kwa Karimu Mfaume, amesha overlap, anaingiza ndani huku Boban amekosa mpira ule. Isa Abu Shehe weka ndani kule, kapoteza yani Abu Shehe, left foot magician Isa Abu Shehe, piga fenti zile zimekataa. Faustin Kulwa kwa Isa Abu Shehe, Isa Abu Shehe tena anakataliwa. Imeonekana imekuwa ni kizingiti kigumu sana kwake kupita. Cosmas umetolewa nje na Reani Kibingu, utarushwa tena kuelekeza katika lango la timu ya Biashara. Christian Juju huku inakataliwa, anauondosha mpira wa Reani Kibingu. Na tatu Cyprian Kipenye, Mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club Abeid Athman. Karimu Mfaume sha overlap. Karimu Mfaume anapiga vipass, weka ndani kule! Mapema sana. Leo mteleza. Leo mteleza. Wanajeshi wa mpakani wameamka kijeshi leo. Pasi nzuri sana kutoka kwa Karimu Mfaume, ali overlap akapiga vipass. Ikamkuta fundi wa kandanda, kiungo bora sana Rean Kibingu. Rean Kibingu akaikandamiza vibaya mno. Goalkeeper Hassan Kimbe alijaribu kuruka lakini wapi, alibaki tu anaitazama. Wanaambiwa Ruvu Shooting, kwa nini unasukuma mlango ulioandikwa vuta? Ukisukuma mlango ulioandikwa vuta ni lazima utapata madhara. Ndiyo haya hapa mapema sana kipindi hiki cha kwanza. Akawa zaidi ya haya, mafuriko yanaweza kuwa ni makubwa mno hapa. Faraji alipo Christian katikati kwa Hussein Singano, ana switch upande, hakuna mtu. Karimu Mfaume ingizo Tony kapoteza mali lakini umiliki kwao. Maulidi Hassan kapoteza mali ile. Sijajua kwa nini anazishika juju huku inaondoshwa, lakini bado umiliki ni kwao. Kibingu anaingiza juju huku inaondoshwa tena. Karimu Mfaume, Isa Abu Shahe Messi, Abu Shehe, Isa Abu Shahe Messi. Miongoni mwa wachezaji ambao wana matumizi mazuri sana mguu wake wa kushoto mpaka akaitwa Messi, akafananishwa na Lionel Andres Messi la Abeid Athman. Abeid Athman anaingiza ndani huku inakataliwa. Weka ndani huku inaondoshwa tena. Abeid Athman atauwai, ameiwahi tayari. Karimu Mfaume juju huku Bobani. Oh, inaingizwa juju huku, weka ndani go! Bado weka ndani huku tena. Umiliki kwao. Isa Abu Shahe anaingiza juu. Vinton anapoteza mali ile. Bobani Zilintusa katikati alipo Cyprian Kipenye. Pembeni huku kwa Isa Abu Shahe. Isa Abu Shahe anapiga fenti zile. Anamchukua beki wa kwanza, wa pili, pasi nzuri imefika kwa Kipenye. Anapitisha huku kwa Bobani. Amekosa lakini ni offside. Bobani Zilintusa Bogere sijui alilala wapi. Mwanaume huwa acheki. Yuko serious dakika 90. Boban Zilintusa Bogere, raia kutoka nchi ya Uganda, Jinja pa Ken Gold mwenye alama 59. Msimamo jinsi ulivyo unatishia amani kweli kweli. Mapigano ilikuwa ni pasi ya mtego hivi. Faustin Kulwa, pasi nzuri kwa Boban, pembeni huku kwa Isa Abu Shahe fundi, anyenyua juju huku inakataliwa. Hassan Kimbe anawambia doze doze, utulivu tu, tunahitaji kuwa na positive concentration, tuwe na positive mentality, positive concentration. 8, yes, wameruhusu mabao 48. Wakiwa wamefunga mabao 13. Hali ni mbaya kweli kweli. Kabla mchezo huu walikuwa wamesharuhusu mabao 46. Mpaka sasa wameruhusu mabao 48. Kapoteza mali sasa ni Rean Kibingu. Pasi mpenyezo kwa Isa Abu Shahe, Messi wa biashara, Messi wa Musoma. Huyo hapo Isa Abu Shahe amesha cut in. Isa Abu Shahe wa pili huyo. Kapoteza mali ile. Vedastus, mwamuzi anasema hakuna foul. Maulidi Hassan, Maulidi Hassan na boli. Oh, good tackling. Good tackling kutoka kwa Freddy Juma. Cyprian Kipenye. Cyprian Kipenye anapita katikati, anaenda zake. Pasi nzuri kwa Boban. Boban anapita, Boban anaingia ndani. Inaondoshwa huku. Christian Juju, Claudi Wigenge. Alipo Franco. Franco Ngailo Juju huku. Claudi Wigenge. Abeid Athman anatisha bado. Abeid Athman anaingiza ndani huku kwa Kipenye. Kipenye! Utulivu umekuwa ni mdogo sana kwa Cyprian Kipenye, mzaliwa wa Katavi pia na mkoa wa Kigoma. Amepitishwa pasi huku kwa Abeid Athman. Hassan Kimbe ameiwahi.
Ilipigwa pasi mpenyezo. Franco Faraji kapoteza mali ile. Abedi Athman na mguu wake wa kushoto ana nguvu kweli kweli. Reani Kibingu, tazama pasi hiyo kwa Isa Abu Sheikh katikati pembeni sasa, huku alipo Vedastus Kibingu. Wow, tazama jinsi wanavyocheza kuzoza. Faustin Kulwa hatari kwa Kipenye, Kipenye vipas na kataliwa kona. Ardhi ya Idi Amini Dada inaingizwa ndani huku, weka ndani huku, kona nyingine, kona ya tatu mtawalia. Utajiri wa kona umekuwa kwao biashara. Isa Abu Shahe, Messi wa Musoma, miongoni mwa wachezaji hatari mno, atakumbukwa zaidi ya wakati yupo Coastal Union wana Mangush. Inaingizwa ndani huku, weka ndani kule. Penalty! Final penalty imepatikana hapa. Wanashangaa Ruvu Shooting, wanashangaa kweli, lakini ndivyo hivyo ilivyo, ni penalty. Boban anawaambia time, time, time will tell. Muda utaongea, muda utasema, muda utaonyesha tu. Hatimaye amefunga bao la 16 Boban Ziluntusa Bogere, a man of big occasion, a man of supplies in this soil. Mwamba huyu hapo. Penalty nzuri sana, utulivu wa hali ya juu, akaangalia wapi apeleke, wapi aitue, na ikafika sehemu nzuri sana. Hassan Kimbe ameluka kushoto, penalty ikaenda kulia. Boban Zilintusa Bogere, a man of big occasion, a man of surprise in this soil. Bao la tatu, 3-0.
Piga tano Simba hao. Ndio wamezoea, piga tano.
Mambo ni magumu sasa. Ruvu Shooting, bila shaka ukiwauliza maji ni nini watakwambia ni mma.
Piga Simba tano. Jezi hiyo jezi hiyo.
Ni kama vile sasa mahesabu yote yamepotea ya Ruvu Shooting, lakini mpira una maajabu. Fredi Juma
Tano hiyo, piga tano.
Kipenye ameukontrol vizuri.
Hiyo jezi imezoea tano.
Cyprian Kipenye atawai. Karimu Mfaume ameshindwa kuwahi. Shabiki huyu hapo wa Young Africans pamoja na Simba wako hapo wanachagizana na anapigwa goli kweli, anaonekana kuwa na furaha. Sasa sijajua ni shabiki wa Biashara ama ni shabiki wa Young Africans. Huyu hapo yuko live kabisa hapa katika dimba la kumbukumbu ya Karume Musoma mjini. Pasi mpenyezo huku, wa kwanza ni Mapigano Kisu, katikati alipo Mwasenga akapoteza mali ile. Abedi Athman, alipo Emmanuel Chuga, alipo Christian Cosmas, anapita kwa uzuri sana, anakataliwa huku. Faustin Kulwa anautoa mpira ule nje. Faraji Kayanda anahangaika kweli kweli, ni kama vile amekuja pembeni sasa Faraji Kayanda na kumsogeza pale Mauridi Hassan. Wana switch tu. Kitaalamu hiyo tunasema ni wanafanya ni ile adaptability movement, yani kubadilika badilika. Singano, Hussein Singano katikati kapoteza mali ile, bado umiliki kwao. Alipo Christian Cosmas. Christian Cosmas ananyanyua ndefu. Mapigano Robert Kisu akiwa na bao moja katika mabao walioyafunga Biashara, hesabu na bao la Robert Mapigano Kisu, captain. Aliutoa nje mpira ule Donald Cedric. Sijajua kwa nini ile ndio unasema ni under confidence, ndio ile pale. Na sifa kubwa ya mchezaji ni kujiamini. Kama angejiamini mambo angekuwa mazuri tu. Isa Busheha anapiga fence, ameingia. Isa Busheha anakataliwa. Donald Hussein Singano anastisha kama anapiga. Emmanuel Omela kwa Hassan Kimbe, juu juu kinaondoshwa. Freddy Juma. Jua ni kali mno, lakini wao hawajalishi jua ni kali kiasi gani, wako hapa katika dimba. Karibu sana kipindi cha pili. Mwamuzi kutokea umiliki kwao. Ruvu Shooting wamepoteza mali ile kuzoza pembeni kule alipo Abedi Boban Kibingu Pasi nzuri huko ataiwai Karimu Mfaume, amesha overlap tayari. Karimu Mfaume hatari sasa huku. Karimu Mfaume, Karimu weka ndani kule. Oh! Oh! Inakuwaje hapo? Kila mtu amebaki anashangaa. Ilikuwa ni kazi nzuri sana alifanya Karimu Mfaume, ka overlap akapiga pasi nzuri sana, square pasi nzuri, lakini hakuna hata mmoja aliyekutana nayo. Abu Sheikh juju huku inaondoshwa. Isa Abu Sheikh inaondoshwa tena. Hussein Singano kapoteza mali sasa, ni anamweka mtu chini. Abeid Athman, Abeid Athman huyo hapo. Abeid Athman ana nguvu, anapita katikati. Abeid Athman tena bado miliki kwake. Abeid Athman off corner, God save. Abeid Athman aliwafungisha tena, akamwambia twendeni, akamchukua wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, lakini golikipa Abdul Bakari ameonyesha uimara. Ngoja tuangalie ataendelea kuwa imara. Bado Riani Kibingu onyesha kitu. Haya, Karimu Mfaume, Riani Kibingu pembeni kule juu juu huku inaondoshwa kona. Ishara kama walivyoanza kipindi cha kwanza ndivyo ambavyo wamerejea tena, kuna tofauti. Juu juu huku inaondoshwa. Anaucheza kwa uzuri sana Bakari Abdul. Alicheza uhuni pale. Alichokifanya Freddy Juma ni kumhalas golikipa asiwe na haraka. Ujanja ujanja. Kapita Franco Ngairo katikati Masinde Faustin Covington Mwasenga akiwa vizuri sana. Wow! Tazama alivyochukuliwa Donald, alivyomchukua Boban. Hussein Singano weka ndani kule, anza kona ile, lakini kauzuri Riani Kibingu, Cyprian Kipenye, Cyprian Kipenye Junior anacheza kama hataki. Pasi nzuri sasa, ni hatari huku. Isa Abu Sheikh, Isa Abu Sheikh na mali, Isa Abu Sheikh anapita, kataliwa, kapoteza mali sasa. Cyprian Kipenye 3-3 kama ilivyokuwa Ruvu Shooting 4-3-3. Eneo la katikati anakuwepo Isaya Kuzoza, anakuwepo Riani Kibingu pamoja na Cyprian Kipenye, lakini kuna muda inabaki double pivot ya viungo wawili ya Isaya Kuzoza pamoja na Riani Kibingu kumfanya Cyprian Kipenye kusogea juu zaidi. Isa Abu Sheikh anaingiza juu juu, Isa Abu Sheikh anaupaka mafuta Abdul Bakari. Ameshaanza haraka haraka Riani Kibingu kwa Cyprian Kipenye, tawai Kipenye, kawai Kipenye, Kipenye, good save. Isa Abu Sheikh, Isa Abu Sheikh na mali. Wow, tazama alivyopiga ile fenti, kaingia ndani Isa Abu Sheikh, Donald Cedric, Riani Kibingu na mali katikati, anazunguka kama pia hatari sasa kule, weka ndani kule, off. Kitambulisho mchezoni, winga zote zimetoka ya kulia na kushoto, wameingizwa winga wengine, hiyo ni hatari nyingine. Hatari huko, weka ndani kule, Boban, weka ndani, oh! Touch ya kwanza Zuberi Malila ameingia tu, cheki ya kwanza anafunga bao katika ni shughuli sana ambalo lilifanyika, na baadaye Boban Zilinduza akapiga kichwa goalkeeper Abdul Bakari Mfaume. Karimu Mfaume, pasi ile Katikati kuzoza alipo Zuberi Malila, mfungaji wa bao la 4. Zuberi anafinya Cyprian Kipenye. Cyprian nakatali. Hatari sasa huku umiliki kwao sasa, weka ndani huku Boban Zilintusa, Boban weka pembeni kule alipo Januel Benson. Januel Benson huyo hapo anachanja mbuga. Januel Benson, huu ni mwezi Machi. Pasi nzuri huku nakataliwa. Cyprian Kipenye, Kipenye bado, Kipenye! Biashara United weka ndani kule. Vedastus Masinde, ukisikia kila mtu afunge no hii hapa, wanasema yule pale, mashabiki wa Biashara, yule pale muite Vedastus Masinde, kila mtu leo afunge, ndio biashara ambacho wanakifanya hapa. 5 Hamsa, kono la nyani, ngumi tayari wamekufa hapa Ruvu Shooting. Kipigo ambacho walikukipata Ruvu Shooting mabao 5 walikuwa dhidi ya Mbuni, lakini leo tayari nao wamekula 5 hapa katika dimba la Karume. Kila mtu afunge. Mara hii anafunga Vedastus Masinde. Wanasema tugawane umaskini, tugawane kidogo kidogo. Amewafunga wengine, lakini sasa hivi anafunga Vedastus. Huyu hapo kocha Julio Elieza amekaa anasema why ni kuacha tu, leo maji yamezidi unga, ya nini? Ngoja nikunje na 4 kabisa, nitulie tuli kama maji mtungini, tuli na tulia kama maji mtungini. Huyu hapo mwamba Vedastus Masinde, kila mtu afunge, ndio hiyo hapo 5, kono la nyani, Hamsa bin sifuri. Huenda tukashuhudia mvua kubwa zaidi ya hii. Mashabiki hao hapo, mwanamama huyu hapo, mwanadada yuko hapa, Lilian Shesha, mwanadada huyu hapo akiwa amevalia miwani yake. Lilian anafanya kazi iliyotukuka kweli kweli, CEO, Chief Executive Officer, ni kama vile amekuwa na munkari kweli kweli. Matokeo haya yamemfanya ajiamini kweli kweli, anazunguka tu, anaenda kukaa alipo Faustin Kulwa. Huyu hapo Faustin Kulwa ana mwendo naye. Faustin kachelewa, kapoteza mali ile, napitishwa pasi huku, tayari wameshapoteza mali. Nkosi switch upande huku, anakataa Franco Ngailo, umiliki kwao Claudi Wigenge. Franco kachezewa madhambi na Karimu Mfaume. Pasi nzuri huku, Malila anaandika chuma ya 6, 6-0, lakini anaandika bao lake la pili katika mchezo wa leo. Malila, mtaalamu Zuberi Malila aliingia kipindi cha pili, tayari ameshaandika mabao mawili. Wanacheza kwa swaga mno vijana hawa wa Biashara United. Ukiangalia jinsi wanavyocheza kwenye midundo ya vina, utaangalia kwa uzuri sana. Moving, running, visioning and finishing are beautiful, beautiful. Wanashangilia vijana hawa wa Biashara, wanasema mambo ni bulbul, 6 mpaka sasa. Wanawambia this is the soil where dream come true. Hii ni ardhi ambapo mambo yote yanakuwa pia. Kocha huyo hapo Julio Elieza anabaki anasema nini, haelewi. Mambo ni magumu mno. Julio Elieza haelewi. Final yes! Final yes! Benson January, January Benson anaandika bao la 7 na ni 7 heaven. How many days in the week? How many days in the week? 7. Hatimaye Ruvu Shooting wanaingia kwenye rekodi nzito ya kufungwa mabao 7 katika msimu huu wa 23-24. Timu ya kwanza kufungwa mabao 7 na timu ya kwanza kufunga mabao 7 ni Biashara United. Leo wameingia sehemu ambayo haikuistahili kabisa. Mizimu ya biashara imeamka katika ardhi ya Musoma. Mizimu ya biashara imeamka katika mguu wa January Benson, anaandika bao la 7 na sasa ni 7 heaven. January Benson bao moja.
Mashabiki hawa hapo, tazama bendera ilivyoandikwa Biashara United Die Hard Fans 2013 tawi la Musoma mjini. Timu ilianzishwa 2013 na pale katikati kuna mikono miwili ikiwa imeweka ile shake, yani wakiwa wameshake hand kwamba ile bravo bravo. Robert Mapigano Kisu yuko salama, anaondoka na clean sheet katika mchezo wa leo, ana asilimia 99.1 kuondoka na clean sheet. Karimu Mfaume bado anaenda, hawajatosheka bwana. Nkosi Kuzoza Malwa Isa alipo Faustin Kulwa amecheza madhambi. Ramazani Mzee Kipala Moto. Leo nimeweka historia msimu huu kutangaza mabao mengi katika NBC Championship League. Nimeweka historia mwana wa Kigoma Super G. Muda mwingine ni bahati kutangaza mabao mengi. Ni bahati kweli kweli. Na timu yangu Constantine Manase, bila kumsahau Igna Samosha, Taonga Fili pamoja na Nestori wakihakikisha kwamba unapata picha HD, picha angavu. Nasiri na boli. Alipo Franco Ngailo, alipo Mwasenga, alipo Cedric, kapoteza mali ile. Franco anapita Karimu Mfaume, Karimu Mfaume, pasi nzuri sasa huku anauondosha Emmanuel Matanga. Pembeni kule Nasoro Mfaume, Hussein Singano, muda wote mpira utaisha. Yes, dakika 90 za mchezo nambari 196 zimetamatika na historia imewekwa. The history is made, na wameifanya vijana wa Biashara mabao 7 kwa mtungi dhidi ya Ruvu Shooting, wachovu wa ligi ya NBC Championship. Ni Biashara walikuwa bora, ni Amani Jose na vijana wake waliokuwa bora, lakini kwa Julio Elieza mambo yamekuwa ni magumu. Dakika 90 za mchezo huu zimetamatika namna hiyo katika dimba la Karume, na sasa ni wakati wa kwenda kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, Amani Josia pamoja na Julio Elieza. Walikuwa nami Gelvas Morris Super G, mwana wa Kigoma.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.